Tunaona ndugu yangu Mabeste una producer Dacha ambaye ameshiriki kwenye hii project ya ni mara ya kwanza unafanya naye project kwanza kabla sijaenda kwake moja kwa moja.
Dacha, yeah, hii ni project ya kwanza ambayo imekuwa released, lakini nimeshafanya naye project nyingi ambazo ziko studio yake, hiyo studio ambayo studio yao New Sound Record. Yeah, kuna a lot of project. Sema hii ni moja ya project ambayo tumeona kwamba kwa sasa inafaa kuwa released, lakini nimefanya naye project nyingi, yeah. Na Dacha ni producer ambaye sio mgeni kwa hii industry, ni producer wa muda mrefu, yeah. Sema kuna wale producer wale wanaamwaga kukaa wanasema chini ya maji, yani wao hawatoki, wakitoka wanaangalia wanarudi tena chini ya maji. Yeah. So mengine ni yeye mwenyewe Dacha ataweza kuzungumza exactly.
Kabla sijaenda kwa Dacha, wewe una experience sana na production industry nyingi sana. Dacha kama sio mkubwa lakini ni yule anafanya vitu vyake chini chini. Nini unaangaliaga kwa kufanya kazi na producer wa namna hii tofauti na kukimbilia tunaona kuna producer kubwa na nini wana majina makubwa?
Kikubwa ni wanasemaga kwamba wanasema unapata ile fresh, yani ni kama buchani unaenda kununua nyama saa 10 mchana, alafu kuna ile nyama unaenda kuinunua saa 2 asubuhi. More the different, eh? Ukienda kununua nyama saa 10 jioni unakuta nyama imesha. Kwa hiyo mimi nataka ile fresh meat, yani fresh meat, yani I mean kwamba nataka sasa ile skills ambayo iko fresh. Kwa hiyo lazima mimi niende kuangalia producers ambao kwanza hawajafanya kazi nyingi, lakini wako na skills nzuri na hawajatumika sana. Ni kama gari iliyotumika sana na gari ambayo 0 kilomita, alafu kuna gari ambayo ya, hii ni gari kwa sababu ile imepiga masafa. Yeah, kwa hiyo Dacha ni kama 0 kilomita kwa sababu bado hajatumika. Yeah, ni producer mzuri, bado yuko active, hajatumika. Kwa hiyo ni rahisi kufanya naye kitu ambacho ni very unique, kwa sababu mimi pia naye ni producer. Mimi sio, mimi ninaweza nisema ni, oh, mimi ni beatmaker. Mimi ni beatmaker. Kwa hiyo nikiwa na Dacha ni rahisi kutengeneza kitu ambacho ni kizuri. Na mimi pia sitengenezagi nyimbo na producer mmoja. Kwa mfano kama hii Yeah, ukisikia Dacha ndo ame produce, lakini aliokuja kuifinalize ni Mason Selector. Aliokuja kuifinalize ni Mason Selector. Kwa hiyo ninapokuwa na Dacha naweza nikatengeneza nyimbo nikasema tu hii tu mpaka hapa ilipotosha, lakini hapa tunaweza tukampa labda Mr. T-Touch. Touch akaenda akaifinalize. Ama hii bwana unaonaje? Hii tumgie Mason. Ama hii bwana tumgie nani? Ama hii tumfuate labda Ishtukize. Amalizie kitu fulani. Lakini sisi tukiwa tumeshatengeneza hiyo foundation sisi tayari tumeshai, Dacha nakuta ameshai build tayari, na mimi nimeweka skills zangu ambazo naona ni sawa. Kwa hiyo tukienda kumpa producer mwingine akaifinalize, tayari tunapata unique sound ambayo haiwezi kufanana na sound hizi ambazo tulizozizoea. Kwa sababu mziki ambao huu tunasema kwamba mziki wetu unafanana ni kwa sababu kwanza artist tunakimbilia kwa producers wale wale, na producer wale wale wana sound hiyo hiyo. So don't expect kwamba wewe ndio producer ulio hit wako watano, artist tuko zaidi ya 50, tunazunguka hapa hapa kwa producer watano. Sound lazima iwe ile ile. Lakini sio kwamba producer ni hawa watano. Kuna a lot of producers wako huko mtaani. Chukua wale producers, share nao, alafu uje uwakutanishe na hao producers wakubwa ili na wao wapate hiyo exposure, kuje na sound ambayo ni unique. Inawezekana labda lesson for producer ajui mixing, lakini anajua kutengeneza beat vizuri. Fanya naye kazi, ikifika kwenye mixing, mchukue producer anayefanya mixing aje akufanyie mix. Kwa sound inakuwa ni unique tayari. Yule producer anayefanya mixing anakuja na balance huo muziki tayari ni vile vile. Yeah, kwa hiyo mimi najaribu kutafuta ni sound ambayo ni unique, isifanane na hizi sound ambazo tumezoea kuzisikia hapo, lakini tuendelee kupata huu muziki ambao ni upo kwenye hii Kwenye huu wakati. Yeah.
Ndio maana ukamchagua Mensen kwa ajili ya mastering.
Yeah, mixing and mastering, yeah, amefanya Mason. Yeah.
Back to ndugu yangu hapa, producer, mambo ni aje?
Kama kawa brother.
Unajua tayari umefanya kazi kadhaa na wasanii wengi, lakini pia na mabesti. Lakini kwenye section hii ilikuwaje as maandalizi ya hii project?
Maandalizi yalikuwa mazuri tu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa natengeneza beat, tulikuwa na brother alikuwa yupo nje, alikuwa anaongea na simu, mimi niko zangu studio ndani, nilikuwa na create. Baada ya create beat, brother alivyokuja tu akaipenda ile beat, akasema hichi beat mbona kali sana hiyo beat, naweza nikafanya kitu. Nasema brother, una vibe nayo sasa hivi? Twende tufanye, ndo tukafanya kitu, ndo ikatokea kitu kama kile. Yeah.
Okay. So mara nyingi project hizi zinakuwa kali sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Okay. Au audio imeshatoka tayari na mama mapokezi na nini, as wewe kama producer unaionaje?
Ngoma mimi naiona nzuri sana. Ni nzuri, ngoma nzuri. Hata yeye mwenyewe ukisikiliza ngoma unaiona, unajua kitu kizuri mziki huwezi kumwambia mtu kwamba yeye mwenyewe, kwa sababu mziki ni kusikiliza, nisikie wewe mwenyewe unaisikia kitu kizuri. Ngoma ni nzuri, tunaomba tu mashabiki tu kwamba ipokee, waisikilize kwa sababu imetoka jana, ndio ina siku ya kwanza. Kwa hiyo tuna na imani itakufanya vizuri. Yeah.
Na kwako wewe binafsi as mziki tunajua unaenda kasi sana sasa hivi, as producers wako wengi sana. Wewe ukisema uzungumzie issue ya production sasa hivi kwenye industry yetu, unaona comment ipi?
Nikisema nizungumzie
Issue ya production ambayo inafanyika katika project mbalimbali za wasanii, as tumesikia issue za kufanana, kuna nini na nini, wewe una comment gani?
Kwenye hiyo hapo ujue kama brother kachangia hapa, kaongezea, kasema kwamba mziki kutokana na watu, unajua wasanii ni wengi sana na producer hapo wengi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wasanii wengine huwa wanadili sana na producer mmoja tu huyo huyo, kwamba kazoea na producer fulani ni huyo huyo. Kwa hiyo sometimes unaweza ukachangia na producer mwingine ukafanya kitu ambacho kikawa tofauti. Kwa hiyo katika comment mimi nasema ninachosema tu ni kwamba wasiache umimi, yani uchangia na watu vitu. Hata kama unajua changia na mtu kitu, mtu akiwa na kitu chake anataka kuweka humo, na imani mimi itakuwa kitu kizuri zaidi kuliko wewe mwenyewe ukimaliza mwenyewe, kwa sababu itakuwa sound moja. Yeah.
Okay. Na ushindani ni mkubwa sana as kama unavyosema, kutengeneza ngoma kali na 8 song na nini na nini. Kwako wewe hii unaizungumziaje? As tumejua tayari una project kadhaa ambazo zimeenda vizuri, ni project kali sana. Ushindani wa maproducer unaizungumzia?
Ushindani ni mkubwa kwa sababu wapo watu wengi afu wanafanya vizuri wote, hakuna mtu ambaye anafanya vibaya. Kwa sababu wapo watu wakubwa wanafanya vizuri, si tupo na sisi wenyewe tunafanya vizuri ili na sisi tu kama hivyo hivyo. Umeona? Kwa ushindani mkubwa ni wewe mwenyewe kwamba ambaye unafanya ni kujiandaa, kuandaa kazi yako vizuri, maandalizi ya kazi yako kitu kizuri, unatakiwa uumize sana kichwa. Ila usifanye kitu kwa haraka haraka. Yeah.
Na wewe binafsi, unajua maproducer wengi mmekuwa inspired na maproducer labda wakubwa. Wewe umekuwa inspired na nani?
Mimi inspired mimi. Je, mimi hapa hakuna mtu ambaye alinifundisha yeye mwenyewe kunifundisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe sidhani kwamba kuna mtu, mimi nasikizaga muziki ya watu wengi. Ila sidiligi na mtu mmoja. Nasikizaga nje ya nchi, ya hapa hapa kwetu. Kwa hiyo nasikiza watu wengi. Nikisema nimtaje mmoja inakuwa sio kweli. Yeah.
Na labda umesema unasikiliza mpaka muziki wa nje ya nchi na plan labda ni kwenda international pia. Mabeste naye amezungumzia hiyo idea. Issue ya mabiti, labda kupata identity kwamba bana huu muziki ni Bongo Flava na kwenda mbele. Wewe kwako umekuwa ukiifanya kwa namna gani kuhakikisha kwamba ile identity ile kwamba hii ni Bongo Flava unaipata?
Ile ni sound, ujue sound ukishaanza kutengeneza beat ni wewe mwenyewe ambaye unakuwa unajua kwamba nafanya kitu gani. Kabla ya kukaa kwenye kiti kile cha producer, ukishakuja na msanii inabidi ujue kwamba anafanya kitu gani. Yeah, kwa hiyo ukisha sound ni kutengeneza ni wewe mwenyewe kwamba ni producer yeye mwenyewe jinsi yeye mwenyewe kitu anachokitaka kiwe na msanii wake, kwa sababu mnapofanya kitu mnakuwa mpo wawili, mnaulizana vile vile. Bwana hichi kitu vipi? Tunaenda sawa, tunaenda sawa, ndio hivyo inavyoondoka. Lakini mimi naona hivyo. Yeah. Yeah.
So unawaambia nini mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wategemee mambo gani kutoka kwako?
Mimi naambia wategemee vitu vizuri vinakuja, tuna kazi nyingi zipo ndani. Hiyo hapo tushaitoa ya kwanza, bado zingine zipo ndani. Ya vile vile bado kuna kazi za wasanii wengine nyingi tu zipo ndani. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, sitawaangusha. Yeah.
Okay.
Tunajua kwenye muziki wa Bongo Flava tuna ngoma nyingi zinaendelea kurotate huko, lakini pia umekuwa ukizisikiliza bila shaka, kwa sababu ili upate sound na nini, uangalie kipi cha kuongeza, kipi cha kupunguza. Ni ngoma gani wewe kwako ukizisikiliza unasema "Ngoma fulani kali kwa, yaani kwa kipindi hichi ambacho tunacho sasa hivi"?
Kwa kipindi hichi sasa hivi. Mimi mara nyingi sana ujue mimi nashinda studio. Mimi kazi yangu mimi ni producer ujue. Sitembeagi tembeagi.
Sikiliza ngoma zote yani.
Kusikiliza nasikilizaga ila kuna muda na muda, ili usiniambie kwa kipindi hichi. Nitatafuta tafuta. Japo najisikilizaga nikitoka kwa mfano nikaenda sehemu nasikiliza nyimbo za watu nyingi zinalia, lakini majina nakuwa sizijui. Zingine nakuwa sizijui.
Sound ya producer gani ambao unasema huyu jamaa iko dope sana?
Sasa ndio producer mimi kuna Mesen nakubali, yeah, Mesen naye nakubali brother.
Yeah,
Yeah.
Yeah, Mason yuko sawa.
unaona?
Mason ana talent sana jamaa. Yani yeah, Mason ni producer ambaye mimi tuseme lese baada ya marehemu Pancho, ya producer ambaye nisema kwamba okay, naweza nikafanya naye mziki ambao tukapata ile testi ile kama ambayo ya marehemu, tuseme lese haiwezi kuwa kama ya marehemu, lakini naweza sema version nyingine ambayo ina uchembe chembe huo. Yeah, Mason niko sawa.
So, production kuna muda unamkumbuka Pancho, eh?
Yeah, sana namkumbuka. Unajua siwezi kumsahau. Yaani Pancho siwezi kumsahau. Kumsahau kabisa huo ni uongo uliotukuka.
Uongo kabisa.
Siwezi msahau kwa sababu tumefanya wote, tumeanza wote mpaka nimekuja kuhit. Niko na yeye. Yeye tuseme amechangia nafasi kubwa sana ya kumtengeneza Mabeste. Unajua watu wengi hawajui mimi wakati nakutana na Pancho mimi nilikuwa naimba. Naimba.
Unapiga.
Zamani kabla ya session unaweza mkawa mko nje ya studio.
Mkoja studio sasa.
Kwa sasa ikaikuwa beat hapo. Sasa unajua kila mtu anachana yo yo yo. Sasa imefika zamu yangu mimi nikachana. Sasa nilipochana, kumbe Pancho alipenda ile flow nilochana pale. Sasa imefika time ya studio tunaanza kurekod, tunaanza kurekod, tunaanza kutengeneza beat ya nyimbo ambayo tunafanya. Pancho anashangaa naimba. Akajua hichi ninachoimba labda ni chorus tu. Lakini verse ni tarabu. Sasa tumefika kwenye kurekodi. Anashangaa. Stop. I say, ndio unafanya hivi? Nikamwambia, nataka kitu kama kile ulichokuwa unafanya pale nje. Nikamwambia brother, mimi si rap ujue mimi naimba. Akasema, kama ile.
Akakataa. Nataka kama ile.
Kwa hiyo basi, kwa hiyo yeye ndo alinipump
Switch pale.
nikaanza kuswitch, kuswitch, kuswitch mpaka nikaanza kufanya rap, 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 rap. Okay, rap mimi kwangu ni natural, unajua? Si kitu najifunza. Kwanza hata sisikizagi rap. Ni natural. Mimi nasikilizaga, mimi hata ukiangalia music nasikiza kwa phone yangu a lot of playlist ni nyimbo za kuimba tu mpaka kesho. Mpaka kesho kutwa. Tena zile slow kabisa. Lakini ukiniambia ni rap, any rap. Yo, style yoyote mimi ukiniambia ni rap, kiniwekea beat hapo, nitaenda. Kwa ni kitu ambacho it's a simply, yani rap, it's simply. Kwa hiyo mimi kwangu nasemaga rap ni natural. Lakini aliyeweza kuona kwamba unaweza kurap, mmoja ya mtu ambaye aliona una you can ni Pancho. Kwa hiyo Pancho amechangia kumtengeneza Mabeste huyu ambaye watu wanamuona ni mkali sahihi. Yeah. Yeah, maybe ningekuwa mimi kama mimi ningekuwa ninaimba natoa nashindana na kina Rich Mavoko, kina Diamond. Yeah.
Lakini unaona ungeua sana. Ama ulikuwa unaonaje?
Yeah, I don't know. Kwa sababu unajua wanakuambia kwamba nani, unajua ndio maana wanakuambia mwanamuziki anatakiwa awe na timu ambayo kwa sababu mimi ni kama shamba tu na deliver, lakini anayeweza kugundua hichi ni biashara, hichi ndio kinachohitajika sasa hivi, hichi ndio wewe, sio mimi. Mimi naweza nikawa najijua kwa kiasi fulani, lakini for what I know, najua na talent. Kwa talent yangu siwezi kujua kwamba hichi ndicho kina mtu mwingine anaweza kusema wewe hii nataka hii. Nataka hii. Sio hata ukiangalia hao ma legend, hata wakina Mike Tyson nani, ya, hawakujua kama wao wanaweza wana talent ya ngumi hivyo.
Ni mzee tu alimuona akasema wewe,
Huku ndo unafaa.
yaani akiwa mdogo akamwambia wewe ni heavyweight champion, utakuwa heavyweight champion, nitakutengeneza uwe heavyweight champion. Lakini sasa ni alikuwa ajui nini kinaende, ana hata hiyo heavyweight champion haelewi, yani anaona heavyweight champion, okay.
Alikuwa ajui.
Kwa hiyo kuna watu wana vipaji, wamepewa kipawa cha kuona vipawa vya watu ndani. Ndio mtu unaweza ukaingia ofisini unafanya kazi ukaambiwa mtu akamwambia no, usifanye hii, fanya hii. Hii nafanya hii, na ukafanya ukaona kweli, baadaye unasema da, mimi lakini wakati nimeingia pale nilikuwa nimeingia na focus nyingine kabisa, nilikuwa nimeingia na ambition yangu nyingine ya kufanya kitu fulani, lakini nilikutana na mtu akanibadilishia huko, das ndio mimi hapa. Si hata huyu nani huyu ambaye basketballer huyu nani, juzi nilisoma nani story yake, ndoto yake alikuwa kuwa mwanamuziki.
Ah, okay.
Anaitwa nani?
Huyo sasa hivi ama ameshastaafu?
Nani?
Curry au nani?
Sijui ni Kare, amefariki huyu.
Ah, Kobe Bryant.
Kobe Bryant. Sasa yule alikuwa ndoto yake kabla ya kuwa basketball mkubwa, alikuwa ndoto yake ni kuwa mwanamuziki, rapper. Na alisha release track kadhaa na akashoot hadi video, lakini hazikufanya vizuri hata kidogo.
Okay.
Yeah, lakini baadaye kuna mtu mwingine sasa kuona kwamba for example hata R.
No.
Kelly alikuwa anaamini yeye ni basketball na ni basketballer mnoma sana.
Maisha.
Lakini muziki ndio umekuja. Kwa hiyo kuna watu wanaona vitu ndani ya watu.
Okay.
Yeah.
So project inapatikana wapi so far sasa hivi? Play wapi na wapi na wapi na wapi?
Project ya Yeah inapatikana yeah. Ukiingia Audiomack, actual Boomplay, I think after kama 2 days, yeah, itakuwepo ndani ya Boomplay kwa sababu kuna vitu kidogo vilikuwa viko sawa, lakini ila digital platform nyingine zote, Audiomack, Deezer, iTunes, kote huko, Spotify ukiingia unaikuta, YouTube ukiingia unaikuta, yani a lot of digital platform ukiingia unaikuta. Ama unaweza ukaingia kwa page yangu ya Instagram mabeste_Tanzania, kuna hizo digital platform nyingi ziko hapo utaziona. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachoose ni wapi unataka kuingia uweze kusikiza nyimbo ya Yeah. Jumatano video itakuwa on air. Kwa hiyo just uingia kwa YouTube utaikuta video Jumatano. Leo kama unataka kusikiliza audio, ingia kwa digital platform yoyote ambayo unahisi iko kwa simu yako. You just ingia uenjoy Yeah na ushare na watu wengine ambao hawajasikiza Yeah. Nawapenda sana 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 sana, one love sana sana. Ai.
Thank you so much. Labda producer una cha mwisho?
Ya, cha mwisho kama hivyo brother kishajazia, kishakamilisha, lakini mimi sina cha mwisho. Yeah.
So studio ziko wapi? Kama kuna vijana nini wana talent wanataka kuone na nini.
Okay. Okay, studio ipo Sinza pale, Sinza Vatican pale karibu na Kamata. Yeah, nipo studio ipo pale, New Sound ipo pale, yupo na mwenzangu Ben2. Yeah, tupo na brother wote, tupo pale tunafanya hivyo. Yeah, karibuni sana.
Okay, shukrani sana.
Ah, asante.
Bless.